Yesu asifiwe. Mwage mnajibu hata salamu ya kimungu mnakausha. Funika macho tuombe. Kidogo mwenye dread, funika macho. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi uliyotupa Mungu. Umesema tizama ndugu wakikaa pamoja kwa umoja mambo yanakuwa mazuri. Nasi Mungu tumekaa mahali hapa, wasanii kutoka katika tasnia mbalimbali. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukawabariki watoto wako walioko hapa na wengine wanaokuja. Mungu, tasnia hii ina mambo mengi, lakini tukikuomba wewe yote maovu yanaondoka. Nami kama mtumishi wako ninakemea kila roho zinazoinuka kinyume na tasnia hii. Zile roho za uhalifu ndani ya tasnia ziondoke kwa jina la Yesu. Mapepo ya kudanga kwenye tasnia yang'oke katika jina la Yesu. Mapepo ya ukahaba kwenye tasnia yang'oke katika jina la tasnia hii. Mungu, watu wakaendelee kujifunza mambo makubwa kama ilivyo kawaida yake. Asante Mungu kwa sababu watakao kuweko mahali hapa na watakaoendelea kuingia kwenye tasnia hii ni watu piwa uliowakusudia. Zaidi ya yote, mbariki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya moyo wake wa kukutana nasi. Mipango tutakayomueleza hapa, Mungu msaidie aende kuiweka kwenye utekelezaji. Mungu, unajua tuliwahi kuwashirikisha viongozi wengi wakala kona, lakini kwa Makonda ninajua atakaposikia ataenda kuyafanyia kazi. Bariki yote Mungu katika jina la Yesu nimeomba, sema amen.
Amen.
Muhammad al-Mustafa Sayyid sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha falaghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu bi'idhni rabbih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'udu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azim.
Kwanza kabisa yechu yechu haikatai. Nipende kukushukuru baba la baba Dingilai wa hapa Darasa Lade. Napendaga kuwaita wanaume wa Dar Free Market, lakini hapana, hawa leo ni watu wa umuhimu sana. Nashukuru sana kwa kutuita hapa. Kama Chalia Ara kutoka Chugastan, niko na chali yangu hapa, kama unavyotujua tunapambana hela wote. Ora chali chapchapu, njoo hapa. Leo umeenda. Haya, ongea chapchapu hapo.
Bwana wasanii wa bwana, tunayo furaha ya dhati kabisa kuitikia wito. Mheshimiwa Makonda, tunashukuru sana kwa kutuita. Tuko hapa kusikiliza wito wako. Hivyo natumaini wasanii wenzetu wote kwa pamoja tunaamini leo madukuduku yetu tunakwenda kuyatoa ama tunakwenda kusikia kitu ambacho tulikuwa tuna kiu nacho kutoka kwenye serikali. Tunayo mengi.
Hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki huyo ni kijana wangu. Na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kuniambia ni sawa sawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanae anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Kwa hiyo la pili ni la kwenu, tatizo la kutokutambua thamani yenu, ambalo hili ni la kwenu. Mimi singependa sana wasanii tuzidi kushuka badala ya kupanda, na wengi tunasema ya kwamba tukifika kipindi cha uchaguzi tunathaminika, baada ya uchaguzi hatuthaminiki. Sasa hili linatokana na namna mwenyewe unavyojiposition kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Waliojiposition vizuri bado thamani yao ipo, na ndio maana mtaona bado wanaendelea kufanya kazi na serikali inaendelea kuwatambua. Lakini si tu mzigo kwa serikali, lakini pia Msipojitambua na kujithaminisha wenyewe, hata makampuni yale watazidi kuchukua watu wa kutoka nje.